Je, hawakuimbiana habari zake katika ngoma zao, kusema Daudi ameua elfu zake, kusema Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Daudi alikuwa kamanda wa jeshi la Israeli na alienda kupigana vita sawasawa na kiongozi wa taifa la Israeli kwa wakati ule alikuwa mfalme Sauli. Alikuwa Sauli. Alipokwenda kupigana vita, wakati anarudi, wanawake wa Kiebrania, wanawake wa Kiyahudi wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu mfalme wa Israeli. Kwa wakati huo alikuwa ni Sauli. Aina ya nyimbo walizoimba, walitaja matendo ambayo hao wafalme wameyafanya kwa maadui zao. Wakasema Sauli ameua elfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanaimba hizo nyimbo, mfalme Sauli akasikia, wakawa wanaimba na kucheza, akasikia yeye anatajiwa maelfu, lakini kwa Daudi ambaye bado si mfalme, ni kamanda wa jeshi, anatajiwa makumi elfu. Moyo wa Sauli ukaingiwa na wivu, ukaingiwa na chuki, ukaingiwa na kinyongo. Na toka hapo akaanza kuwa adui wa Daudi kwa sababu ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapakuwa na sababu nyingine, chanzo ni nyimbo. Nyimbo inapoimbwa wafalme wanainuliwa, mfalme anainuliwa katika nyimbo. Ndio maana naona mpaka leo, angalia ziara za viongozi wa nchi, rais wa nchi, mahala popote atakapokwenda lazima aandae nyimbo inayotaja aliyoyatenda, aliyoyafanya. Tuliona wakati wa Magufuli kwa mfano, hata wakati huu wanamwimbia sana Samia. Wakawa wanamwimbia Magufuli na wanaonyesha kazi alizozifanya, wanaonyesha tangu ameingia madarakani mambo aliyoyafanya, wanamwinua, wanamsifia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo waliimba kwa habari ya Sauli na Daudi, wakasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Ikaonekana Daudi ndiye aliyeua sana, aliyefanya kazi kubwa sana. Kupitia wimbo, mfalme wa Israeli akaghadhibika. Sasa Sauli leo ni kama shetani. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema shetani ni mungu wa ulimwengu huu. Daudi pale anasimama kama Yesu. Haleluya kanisa. Unapoimba nyimbo zinazomwinua Yesu, shetani anaghadhibika. Angalia Samueli wa kwanza hiyo hiyo. Samueli wa kwanza hiyo hiyo. Sura ile ya 18 mstari wa 6 mpaka wa 11 ndio utamuelewa Sauli ni shetani, Daudi anamwakilisha Yesu pale. Mfano Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 6 mpaka wa 11. Anasema hivi: hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, huyo ni Goliati, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Anayelakiwa ni Sauli, aliyeua Goliati ni Daudi. Lakini nyimbo zinazoimbwa zinataja uwezo wa Daudi, wa Sauli, zinataja na uwezo wa Daudi. Yaani wanataja uwezo alionao Sauli kama mfalme wa Israeli, lakini wanataja uwezo ulioko ndani ya Daudi. Anasema wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari Na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake katika kucheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake, makumi elfu yake. Angalia mstari wa 8, anasema basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezaye kupata isipokuwa ni ufalme? Yaani kama wameweza kumsifu ameua makumi elfu, kuna nini tena watakachompa? Watampa ufalme, watampa mamlaka, watamchagua awe mfalme wao. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona naweka alama ya kuuliza, kuna nini tena watakachoweza kumpa kama si ufalme? Chanzo cha vita hiyo ni kuimba, kwa sababu katika sifa Mungu anaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo vita leo hapo unaona ni Sauli na Daudi, lakini Sauli anasimama nafasi ya shetani. Maana shetani na Yesu wote walikuwa watumishi kwa Mungu. Nikisema Yesu kama binadamu, Bwana asifiwe sana. Huyu Sauli aliharibu katika utumishi wake kwa Mungu, na shetani aliharibu katika utumishi wake kwa Mungu. Yesu alifanya vizuri kwa Mungu, Daudi alifanya vizuri kwa Mungu. Mungu akamwambia Daudi, nitakiimarisha kiti chako, kwa sababu alifanya vizuri. Sauli alikataliwa na Mungu, shetani alikataliwa na Mungu. Yesu amekubalika na Mungu. Shetani anaitwa mfalme wa anga, wafalme wa anga, wafalme wa dunia hii, ni mfalme wa dunia hii. Yesu ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa milele. Ufalme wake Biblia inasema hauna mwisho. Kwa hiyo tunaposimama kumwimbia sifa Yesu, shetani anaghadhibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anainuliwa. Angalia hao wanawake wametoka kumlaki mfalme wa Israeli ambaye ni Sauli kabisa, lakini katika kunena kwao, kuimba kwao, wanasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi, katika kuimba. Na Sauli anasikia ule wimbo, anasikia namna wanavyomwinua, lakini anaangalia sifa inayoenda kwa Daudi ni kubwa kuliko inayokuja kwake. Maelfu na makumi elfu, kipi ni kikubwa? Makumi elfu ni makubwa. Wewe umeua maelfu, mwenzako ameua makumi elfu. Maanake ameua watu 50,000, ameua watu 100,000, ameua makumi elfu. Wewe umeua moja mpaka 1,000, hujaingia kwenye makumi elfu au 9,000. Kwa hiyo nyimbo unapoimba kwa Mungu wa kweli na ukaimba katika roho ya ibada, nyimbo zinamwinua Mungu. Nyimbo ni utumishi kwa Mungu, tena ni utumishi uliotukuka. Ndio maana leo unaona mtu anatamani kuimba, akijaribu kuimba mashetani yanaghadhibika, kwa sababu yanajua akiimba sifa zinarudi kwa Mungu wake aliye Mungu. Yanapambana na huyo mtu asimtumikie Mungu. Angalia vita ilivyoinuka baadaye kati ya Sauli na Daudi. Chanzo cha ile vita, walienda vitani kulitetea taifa la Israeli, wakashinda vita, lakini Goliati aliyekuwa tishio aliuawa na Daudi. Wanarudi wanawake wanatoka na matari kumlaki mfalme wao, wanasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Vita nyingine inazaliwa kati ya Sauli na Daudi, tena si Waisraeli na Wafilisti. Hiyo sasa inaitwa vita ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunapoimba katika roho na kweli, katika unyofu wa moyo, maana Biblia inasema kusifu imewapasa wanyofu wa moyo. Unapoimba ni utumishi mbele za Mungu. Mbingu zinaona unamtumikia Mungu kwa kuimba. Mbingu zinaona unamuinua Mungu wako, na mashetani yanaghadhibika. Ndio maana nyimbo zetu tunapoimba, unaona nyingi nyingi zinataja uweza na ukuu wa Mungu tunayemwimbia.
Haleluya kanisa. Zinataja uwezo alionao Mungu wetu, zinataja mamlaka yake, zinataja uwezo, nguvu zake, zinataja namna alivyoinuliwa. Unapofanya vile, kwanza unamtumikia Mungu, pili unamuinua Mungu, lakini upande wa pili shetani anaghadhibika. Ndio maana angalia, hakuna eneo ambalo shetani anafanya nalo vita kama eneo la uimbaji. Kwenye uhubiri kunaweza kukawa na amani, kwenye ushemasi kunaweza kukawa na amani, idara ya mama, idara ya vijana, idara ya uinjilisti inaweza ikawa na amani. Nenda kwenye idara ya sifa, pana shida. Kwa nini? Hii vita haikuanzia hapa, ilianzia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, mfalme amebaki kwenye nafasi yake ya ufalme kama mfalme wa taifa la Israeli, wala hajashushwa, lakini nyimbo inafanya apange vita na anayeimbiwa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani hawezi kufanya vita na Yesu, maana alishamkanyaga kichwa, lakini anafanya vita na wale wanaompa sifa huyo Yesu. Unapoingia kwenye huduma ya uimbaji lazima ukae vizuri na Mungu. Sipokaa vizuri na Mungu unaweza kukutoa kwenye mstari. Ndio maana unaona leo kuna wanakwaya vaa yao haimwakilishi Yesu, ongea yao haimwakilishi Yesu, namna yao ya kuishi haimwakilishi Yesu. Kwa hiyo hata wakiimba, Mungu anasema hizo sifa si za kwangu, maana mimi wanaonisifu ni wanyofu wa moyo. Kwa nini wamsifu Mungu lakini wasifanane na tabia ya huyo Mungu? Shetani amefanya nao vita, amefanikiwa kuwashinda. Alipofanikiwa kuwashinda, akachukua staili zake akawapa. Ndio maana usishangae leo kuna singeli ya Yesu, kuna taarabu ya Yesu. Sio Yesu huyo unayomjua wewe, ni bali Yesu. Kwa nini walikuwa madhabahuni alafu waimbe singeli ya Yesu, taarabu ya Yesu? Sio Yesu huyo, ni bali Yesu. Kwa sababu walipoanza kumwimbia Mungu, shetani akafanya nao vita, akawashinda. Alipowashinda akasema sasa mtaniimbia mimi, hapo hapo madhabahuni. Akawapa akili, tunga singeli ya Yesu. Na unaona kwaya ina watu wengi, lakini wakiimba wanafanya hivi. Sasa Yesu sisi hatumwimbii tukifanya hivi. Si umeona zile kwaya kwenye mitandao wengi kabisa, watu wazima na akili zao, lakini anaimba anapiga debe debe madhabahuni. Wewe usifikiri wanamwimbia Mungu huyu. Kuimba ni vita, kwa sababu ni utumishi. Kama ilivyo vita nyingine, unapofanya uinjilisti ni vita, unapohubiri kweli ya Mungu ni vita, unapomtolea Mungu ni vita. Kadhalika kuimba ni vita, kwa sababu ni utumishi mbele za Mungu. We angalia, uwe na redio yako ndani ya nyumba yako, weka nyimbo za zinazomuinua Mungu, utashangaa unagombana na wenzako. Lakini redio hiyo hiyo weka manyimbo ya dunia hii, hakuna atakaye kulaumu. Kwanza kwenye vyumba vyao watakusaidia kuimba. Ukiweka tu sasa, yani wimbo naupenda huo wimbo, linakupekecha mpaka ndani ya moyo, unakuta tayari wameshadakia, linakupelekecha mpaka kwenye moyo, wanajua. Weka nyimbo zinazomuinua Mungu, utaambiwa bwana huyu anatupigia kelele na redio yake. Yaani hatulali humu ndani, makwaya makwaya makwaya. Kwa nini? Uimbaji ni utumishi. Mwambie mwenzako uimbaji ni utumishi. Mwambie kuimba ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wanawake hao wakaleta kizaazaa kati ya mkuu wa nchi na kamanda wa jeshi. Anayetumwa akajikuta anakosana na bosi wake kwa sababu waliimba Daudi ameua 10,000, Sauli ameua elfu zake. Akasema da, wanampa Daudi 10,000. Hebu soma huo mstari wa 8. Anasema basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa elfu tu, wamenipa elfu tu. Kama nini tena wawezaye kupata, awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Yani kama wamempa sifa nyingi hivi, nini tena watakachompa? Watampa urais wa nchi.
Watampa utawala, na walimpa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Kumbe tangu tunapoimba, tangu unapochukua hatua kwamba nitaanza kumwimbia Mungu, mashetani yanaanza kuingia wivu, mapepo yanaanza kuingia wivu, mizimu ya ukoo wako inaanza kuingia wivu. Tangu siku unapotia ufahamu nitamwimbia Mungu, mashetani yanaanza kuingia wivu. Yanaweza kukuweka bize, yanaweza kukutoa, yanaweza kukupatia hata kazi kama ulikuwa una kazi, upate kazi uache. Tangu tu ulipotia akili nitamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, yanaweza kainua chochote ya kutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, anasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Kwa sababu gani wamemwimbia? Kwa sababu ya kuimba tu. Hawakumpa pesa, hawakusema Daudi umemuua Goliathi, tunakuchangia, walitaja sifa za Daudi katika kuimba. Wewe unapotaja sifa za Mungu wetu, unapotaja matendo makuu ya Yesu, mizimu na mashetani yanaghadhibika. Haleluya kanisa. Huyu Sauli alimkabili moja kwa moja Daudi, lakini hakumweza. Sasa leo wanakukabili moja kwa moja mwimbaji. Ukikaa vizuri na Mungu hawatakuweza. Ndio maana angalia changamoto kubwa ndani ya kanisa, wanaoongozwa kwa uharibifu ndani ya kanisa, section ya uimbaji. Si hapa, hapa tumepona. Hapa watu wako hai. Ukienda vibaya ni wewe, utaenda vibaya wewe. Ni kama behewa lina mabehewa 20. Behewa moja likiwa zembe zembe linakatwa liende uzembe uzembe. Lakini nenda kwenye huduma nyingi leo, shida ipo kwa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kupokea mtu mmoja hapa akasema nimehama lile kanisa, nimehamia hapa. Shida ni nini? Anasema pale kanisani mimi nilikuwa naimba kwaya, kwenye kwaya yetu mdogo wake na mchungaji amejaza mimba mwanakwaya mwenzetu na mchungaji hajamfukuza. Ni mwimbaji mwenzao lakini pia anapiga kinanda na mchungaji hajamfukuza. Mimi nimeona hii si sawa, na huyo mpiga kinanda ana mke wake, hii si sawa. Nikaamua kujiengua, nikaambiwa kanisa la mabati kuko safi, nimeamua kuja huko. Kwa nini ana mke wake na bado ameingia kwa mwanamke mwingine? Ni vita ya kumtoa kwenye ile huduma ili asimtumikie tena Mungu wa Israeli. Vita, kuimba ni vita. Kwa nini ni vita? Ni utumishi uliotukuka mbele za Mungu. Kama ulikuwa hujui. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wivu wa Daudi, wa Sauli anapomwekea wivu Daudi. Si kwamba Daudi alipewa tayari ufalme, kupitia nyimbo akaona tayari huyu bwana anainuliwa. Ndio maana angalia wale walipigania uhuru, kwa mfano taifa la South Africa. South Africa kule walitumia sana kudai uhuru wao kwa kuimba. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kuna siri katika kuimba. Walitumia sana kudai uhuru wao kwa kuimba. Yaani wanauawa, wanapigwa risasi na wakoloni. Wakikutana wawili watatu wanaanza kupaza sauti wanaimba. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kipindi kile niko shule ya msingi mdogo, tunakimbia mchaka mchaka, tunaimba nyimbo zinazomhusu Mandela. Hafunguliwe Mandela, ae, kaburu amekubali sheria. Tunakimbia mchaka mchaka, hafunguliwe Mandela. Kuna siri katika kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri katika kuimba, siri ambayo watu wengi hawajaijua. Ndio maana ukisoma Biblia kwa habari ya uimbaji ndani ya Biblia, wote waliokutana na Mungu walipewa wimbo. Angalia hata Mariamu anakutana na Elizabeth. Kile kitendo cha kusalimiana, Roho Mtakatifu yupo katikati yao. Mariamu akaanza kuimba. Anasema moyo wangu unamshangilia Bwana. Usifikiri yale ni maneno aliongea kama maneno. Alikuwa anaongea kwa tuni ya kuimba. Roho yangu inamwadhimisha Mungu Mwokozi wangu, kama tuni ya nyimbo. Angalia taifa la Israeli walipovuka bahari ya Shamu, Miriam akaanzisha wimbo. Kuna siri katika kuimba, siri ambayo ukiimba yule unayempa sifa anaketi katika ile sifa. Yule ambaye alikusudia upatwe na mabaya anahaibika, anaghadhibika, anajaa na ghadhabu. Fikiria shetani alikusudia kuue, alafu Yesu amekuponya. Unaposimama na kumwimbia Yesu, waliokusudia wakuue wanahaibika, wanafedheheka, wanajaa ghadhabu. Aliyekuponya na ile mauti anaketi katika ile sifa. Ndio maana mbinguni hatutahubiri, mbinguni hatutashuhudia, mbinguni hatutafanya matendo ya huruma, hatutamtumikia Mungu kwa mali zetu kule mbinguni. Kule tutamsifu, tutamwimbia Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kuna siri katika kuimba. Wakati tunamwimbia yeye atatujaza utoshelevu, tutatosheleza. Ndio maana anasema hatutahitaji kitu. Kwa kumwinua, kwa kumsifu, tutatoshelezwa mahitaji yetu. Leo ili mahitaji yako yapatikane, lazima uingie kwenye utendaji. Kule tutaimba na tutatoshelezwa mahitaji yetu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuimba ni utumishi. Ndio maana unapoamua kumwimbia Mungu lazima ukae vizuri na huyo Mungu, kwa sababu unapoanza kuimba vita itainuka juu yako, na inapoinuka isikutoe kwenye leli, isikutoe kwenye mstari. Angalia wanawake wanaimba, vita inainuka kwa Sauli. Wameshakupa maelfu, wamekupa elfu zako, lakini aliyeua jabali Goliati wanampa 10,000 zake. Kwa nini ughadhibike wakati wewe ndo mtawala? Kuna siri katika kuimba. Ndio maana angalia, anahoji anasema, kama wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Hapo kuna mkato, wamenipa 1,000 tu, kama nini tena awezacho kupata isipokuwa ni ufalme? Tayari katika sifa walizompa Daudi, akajua ndani ya hizo sifa Daudi ameshainuliwa, Daudi ameshapandishwa kwenye kiti changu cha ufalme. Ndio maana ya katika kusifu Mungu anaketi. Unapoimba, unapomsifu Mungu, Mungu anapandishwa, anainuliwa, anakuwa juu ya wote unapomsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mwambie mwenzako kuimba ni utumishi. Tunaangalia pointi ya tatu, aina za utumishi. Tuko pointi ya tatu, utumishi kwa njia ya kuimba. Utumishi kwa njia ya kuimba. Angalia andiko lingine. Angalia andiko lingine. Angalia Waamuzi sura ile ya 5. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 9. Waamuzi 5:3 mpaka 9 pale. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 9. Waamuzi sura ya 5. Tumefika eh? Waamuzi sura ya 5 mstari wa 3 anzia pale. Anasema, sikieni enyi wafalme, sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi, naam, mimi nitamwimbia Bwana, nitamhimidi Bwana Bwana Mungu wa Israeli. Bwana alipotoka katika Seiri ulipokwenda, Bwana alipotoka katika Seiri ulipokwenda vitani kutoka mashamba ya Edomu, nchi ilitetema, mbingu nazo zikadondoza maji, naam mawingu yakadondoza maji, milima ikayeyuka mbele za uso wa Bwana, naam hata Sinai ule mbele za uso wa Bwana Mungu wa Israeli. Katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, siku za Yaeli mji mkuu, zilikuwa hazina. Kama nasoma hapa Waamuzi sura ya 3, Waamuzi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 9, sawa. Katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, siku za Yaeli mji mkuu, zilikuwa hazina watu, nao wenye kusafiri walipita kwa njia za kando. Maliwali walikoma katika Israeli, walikoma hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Moyo wangu unawaelekea maliwali wa Israeli waliojitoa nafsi zao kwa hiari yao miongoni mwa watu. Muhimidini Bwana. Hiki ni kisa ambacho Debora anakielezea. Bwana asifiwe sana. Unaona hapo mwisho amejitaja jina lake. Anaanza kwa kusema mimi nitaimba. Mimi nitaimba. Anasema sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi, naam mimi nitamwimbia Bwana, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli. Kwa nini Debora anasema nitaimba, nitamwimbia Mungu wa Israeli? Anataja matendo ambayo Mungu ameyatenda. Ndio anasimulia kwamba watu walinyamaza, watu waliogopa, nikasimama mimi mama, mimi mwanamke, nikaenda vitani, nikaliongoza, tukapigana watu 40,000 pasipo mikuki, pasipo chochote, tukashinda vita. Nani alitushindia? Ni Bwana. Nitafanya nini? Nitaimba kwa huyo Bwana. Kwa nini nitaimba? Katika kuimba kuna mwinua Mungu. Unajua Debora aliongoza taifa la Israeli wakashinda vita. Alishindaje? Siri anahitaji hii hapa. Anasema Bwana, nitakuhimidi Bwana Mungu wa Israeli kwa sababu ya matendo aliyomtendea. Kwa hiyo anaongea na wakuu wenye mamlaka kwamba mimi Debora nitaimba kwa sababu katika umama wangu watu walinyamaza, watu waliongea, tulikuwa watu 40,000. Mungu alitushindia vita pasipo silaha yoyote. Haleluya kanisa. Kwa sifa hata Yeriko ilianguka. Hawakutumia silaha yoyote. Kwa nyimbo na matari na vinanda na vinubi na tarumbeta, Yeriko ilianguka. Kwa nini unaimba Yeriko inaanguka? Kuna siri katika kuimba. Ni utumishi ambao wengi hawajui, wengi wanaudharau, wengi wanaona kuimba ni kama kujifurahisha. Ni kweli, ukiimba katika uchafu wako ni kama unajifurahisha mwenyewe. Lakini kama unaimba kama kumtumikia Mungu, kama somo tulilonalo linavyojieleza, ukiimba kama utumishi, ni utumishi uliotukuka mbele za Mungu. Ukiimba kama kujifurahisha, unaimba na uchafu wako, unaimba na uovu wako, unaimba na midomo ya uongo, ya masengenyo, ya chuki, ni kweli utakuwa unajifurahisha. Lakini kama Biblia inavyosema, Imba kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Ukaimba katika unyofu wa moyo wako, ni utumishi uliotukuka mbele za Mungu. Ndio maana angalia, wengine walipojaribu kuimba, shetani akakamata sauti zao, akawa na sauti mbaya ya ajabu ajabu. Wengine walipoamua kuimba, sauti ilipotea. Anaenda anaimba, sauti, sauti. Anajaribu kuelekezwa kula mayai, tumia mayai, tumia asali, usinywe maji ya baridi. Kwa nini wafanye vita na sauti? Kwa sababu ndani ya kuimba iko siri ya Mungu. Haleluya kanisa. Ndio. Katika kuimba kuna siri. Ndio maana ya kusema kusifu kumewapasa hao wanaosifu wawe ni wanyofu. Ukiwa mnyofu unapoimba ni huduma, ni utumishi uliotukuka kwa Mungu. Debora anasema sina cha kumrudishia Mungu wa Israeli, ila nitaimba na waambia wakuu wa nchi yangu nitaimba. Fikiria hapa anaongea na viongozi wake wa ngazi za juu, kama vile rais anavyoita lile baraza lake la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makamanda wa jeshi, wanasheria mkuu wa nchi. Ameita wale wakuu, anaambia jamani, alichotutendea Mungu safari hii, mimi Debora nitaimba. Sina namna, siwezi kuambia ni tuchange tukamtolee Mungu sadaka za shukrani. Mimi naona kwa alilotutendea tutaimba. Nitatangaza ukuu wake kwa maneno ya imba, kwa tuni za kuimba. Nitasimulia matendo yake kwa kuimba. Anasema nitamuhimidi Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi naam, mimi nitamwimbia Bwana, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli. Unajua iko miungu mingi, lakini Mungu anayestahili sifa ni Mungu aliyotajwa kwenye Biblia kama ni Mungu wa Israeli. Miungu mingine hiyo inang'ang'ana sifa ambazo haina. Niliwahi katika utoto wangu tulikuwa tunaenda kwenye zile ngoma za usiku. Yaani mtu anapandishwa pepo, alafu lile pepo ni pepo la kucheza. Sijui kama mmewahi kwenda kwenye ngoma za aina hiyo. Wangapi tumeenda? Wewe na mimi tumewahi. Unaona? Yaani unaenda kule kunakuwa na mpiga ngoma labda wawili mpaka watatu. Lakini anayepigiwa zile ngoma ni mtu aliyepandisha pepo. Na wakati mwingine yule mtu aliyepandisha pepo anacheza na moto, anauingiza huku, anautolea huku hivi, anauingiza mdomoni, unatoka bado unawaka. Ngapi mmeona hiyo? Nyinyi mmezaliwa mijini. Hizo wenzenu tumefaidi. Maana yake kuona kwingi ni wanasema kuona kwingi, kuishi kwingi, kuona mengi. Sasa mimi nisiseme kuishi kwingi, niseme hivi, kuona kwingi ni kujifunza mengi. Nimeona mapepo yako ndani ya mtu, lakini yanachotaka yaimbiwe, yaimbiwe. Kwa hiyo sisi tuko huko pembeni ndio tunaimba nyimbo za kiganga zile. Umekuja mwana kwetu leo tuonane. Tunapoimba vile linatimka na moto wake mkononi, linatimka, linajichoma hivi aliungue, linatimka, yaani linacheza, likianza kutikisa hicho kichwa kibinadamu huwezi. Kwetu inaitwa malombo. Malombo. Alafu hapa huyo kijana anayepiga na yeye unakuta mpaka anaweuka, yani yamempanda na yeye. Yani uwezo ule wa kupiga si kibinadamu tena, ni roho iko ndani yake inapiga. Yaani unasema kabisa piga hii kama ni binadamu huwezi. Mpaka kijiji cha pili unasikia unasema, malombo haya yamenoga. Bwana asifiwe sana. Angalia, hiyo ni miungu na yenyewe inataka sifa. Sasa fikiria tunaimbia miungu ambayo haijafanya chochote kwetu, lakini tunaimbia na wako watu wanaimbia mpaka leo. Kumbe anayestahili kuimbiwa sifa, anayestahili kutumikiwa kwa uimbaji, kwa kumpigia matari na vinanda na ngoma ni Mungu wa Israeli. Kwa nini? Biblia anasema Ndiye anayetupa kuishi, ndiyo pumzi yetu. Yaani yeye ndio aliyeweka pumzi yake puani mwetu. Unaona, unaweza kufunga mdomo na pua zinaendelea kupumua. Kaweka pumzi humo puani. Manake kama sikuweka pumzi puani, ilibidi tutembee midomo wazi. Hii ilikuwa nzuri kweli. Lakini unaweza kukaa na wenzako hivi safi kimya, pua tu zinafanya kazi, wala uone hewa ikitoka na kuingia, ni kimya kimya. Wewe utaona tu wale wavuta sigara akishalimeza, ndio unaona kumbe hewa inatokaga kwa mtiririko vile. Lakini aliko tu design unakaa hapo uone pua ya mwenzako ikipumua kimya kimya, lakini kaweka pumzi. Anastahili kuimbiwa sifa, anastahili kutumikiwa kwa kuimba. Mwambie wenzako mtumikie Mungu kwa kuimba. Mwambie kuimba ni utumishi. Ndio. Sasa angalia yale mapepo yanapigiwa ngoma na vijana watatu, na ili kwamba ile ngoma isije ikamdondoka, anafungwa na kanga. Inatoka kanga inafunga kile kingoma, inakuja inakaa hapa. Kwa hiyo unakuta anakapigia hapa, si mchezo, akashuka kafungwa huku ndi. Alafu ile ngoma ilivyotengenezwa kwa miti, imedesign hapa katikati ni kama kiuno hivi. Kwa hiyo ikipigwa ile kanga haishuki. Kafungiwa hapa tende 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 tende. Angalia hilo pepo linavyotimuka. Linavyotimuka. Mimi nilipokuja kumjua Mungu nikajua kumbe ndo maana mapepo yalikuwa yanapenda kuimba, kwamba yalikofukuzwa yalikuwa yanaimba. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati yakiwa mbinguni hayajawa mapepo, walikuwa ni malaika, walikuwa wanaimba. Kwa hiyo yalipofukuzwa na Mungu yakawa yanatafuta wapi tutaimba, yakajua binadamu ana mwili, ana uwezo wa kupiga ngoma, ana uwezo wa kupiga matari, ana uwezo wa kupiga filimbi. Tutawatumia hao binadamu tutimke kama tulivyokuwa tunatimka mbinguni. Yanacheza, yanachukua moto, anajichoma hivi, haungui. Akimaliza pale, ukija kumkuta yule aliyekuwa anacheza ni mpole, kachoka. Tunamwangalia, wewe hujaungua, ulichukua moto ukawa unaweka kichwani, wala unywele haujaungua. Mapepo aliweka mdomoni, wala hata kujichubua. Mapepo. Sasa kama mashetani yanapenda kuimbiwa, yanapenda kucheza kwa aina hii na hayamunguzi yule mtumishi wao, si zaidi sana Mungu? Bwana asifiwe sana. Kama mashetani yanaweza kumlinda mtumwa wao, si zaidi sana Mungu anawalinda wanaomtumikia kwa njia ya kuimba. Bwana asifiwe sana. Fikiria, anaweka moto haungui. Si zaidi sana Mungu utakaposimama kumwimbia sifa, utakapomwinua Mungu kwa utumishi wa kuimba, atakuepusha na mabaya ya dunia hii, atakukinga na mambo mabaya yasikupate. Kwa sababu huyu kwake napata sifa, kwake ananitumikia kwa uimbaji. Kama mashetani anaweza kumtunza mtu ambaye anacheza, anachoma moto nywele haziungui, anachoma moto kinywa hakiungui, si zaidi sana Mungu atatukinga tunapomtumikia kwenye uimbaji. Nilisikiliza ushuhuda wa mama moja wa Kongo kwenye Radio Upendo. Bwana asifiwe sana. Anasema Mungu alikuwa anamtumia kwa njia ya kuimba. Akawa anamtumia kwa njia ya kuimba. Alikuwa anamtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Sasa akaingia vita na mama mkwe. Yaani tangu udogo wake anamtumikia Mungu kwa kuimba. Alipokuja kuwa msichana akalazimishwa kuolewa kwenye familia fulani. Kumbe ile familia inatamani yule binti aolewe kwao, waue ile kipawa cha kuimba. Kuzimu ikawa inasema yule mama, yule binti anapoimba vitu vyetu vinaharibika pale kanisani. Unajua kanisa yale ya madini yale, nakuta na mazee ya kanisa machawi. Mazee machawi machawi ya kumomo. Yana kazi ya kupulizia madhabahu isije ikawa na moto.
Yanazimisha moto madhabahuni. Kwa hiyo unakuta kila siku kanisa mko baridi. Sasa huyo binti ikawa akiimba vitu vyao pale kanisani vinaharibika, kwa sababu ana roho ya sifa ndani yake tangu udogo wake. Akiimba vitu vinaharibika, akiimba vitu vinaharibika. Pale pale palikuwa na mama mzee wa kanisa lichawi, akawa na kijana wa kiume kwenye ile kwaya. Akasema sasa, wewe una kijana wa kiume pale anaimba na wewe anayeharibu vitu vyetu, tumtumie yule kijana wako amoe yule binti. Akamtumia yule kijana. Yule binti alikataa sana kwamba mimi sisikii kuolewa saa hizi. Kataa kweli kweli, wazazi wakakamata ufahamu, wakawa upande wa wale wachawi kumsupport yule binti aolewe. Wanatishia mpaka kumpa laana. Binti akasema kimbilio langu kwa mchungaji. Kwenda kwa mchungaji na yeye amekamatwa ufahamu. Akasema wewe olewa, tusumbue hapa. Anasema moyo wangu ulikuwa hutaki kuolewa. Kwa hiyo akaolewa kwa shinikizo la wazazi, wale wazazi wa mwanaume na pamoja na mchungaji. Alipoingia kule, vita ikaanza kwa ajili ya huduma yake ya uimbaji. Anasema nikiwa ndani naimba, nikiwa mwenyewe chumbani naimba naimba naimba, nikianza kuomba, anasema naona kabisa malaika ameshuka amekaa hapa, ananiambia nani mwimbaji? Hatuwezi kuruhusu mwimbaji aangamie. Anasema namuona malaika kabisa amekaa kitako hivi na upanga mkali. Sasa hatuwezi kuruhusu mtu anayemuinua Mungu, mtu anayemwimbia Mungu, hatuwezi kuruhusu aangamie. Kakaa hapa, yuko tayari kwa vita. Anasema naona hivi kashuka malaika na upanga, anasema hatuwezi kukubali mwimbaji. Kesho anasema kesho nikiamka mama mkwe salamu hapokei. Nikimtazama usoni anageuza macho huko, anageuza macho huko, anaangalia huko. Vita vimepiganwa, vitu vya mama mkwe vimepondwa. Lakini angalia huyo anayetetewa si mhubiri, si mchungaji, si kiongozi kanisani, kwa kuimba ni mtumishi wa Mungu kwa kuimba. Anaimba katika roho na kweli. Watu wengi wanafikiri kuimba ni kujifurahisha. Ndio maana unaona mtu hapa tunalala, jamani mjiunge na kwaya. Tunao wamama hapa Lundo, lakini angalia kwaya wa mama wachache. Kumbe wangejua kuimba ni utumishi. Bwana asifiwe sana. Kuimba ni utumishi. Hawa wanaimba kwa sababu Mungu amewashindia vita pasipo silaha yoyote. Soma habari za Debora namna alivyoshindaga ile vita. Ni mkono wa Mungu tu pale. Sawa na vita ya Yeriko, kulivunja lile liukuta. Hakuna anayeweza kujidai kwamba tulisukuma, tulikuja na matindu, tulikuja sijui na suluhu, tulikuja sijui tulikuwa na risasi za kulipua. Hakuna anayeweza kujisifu anguko la Yeriko. Anguko la Yeriko ni sifa za Mungu wa Israeli. Walipoimba sifa za Mungu, Mungu aliposhuka Yeriko ikashuka chini. Kwa sababu ule ukuta si kama tunavyosoma ulianguka hivi, yani kama unavyojua ukaanguka kama ukuta mwingine yeye ati ule ukuta ulizama nenda chini. Wakati wanaimba ulipotea, umezama chini. Bwana asifiwe sana. Au kuanguka hivi. Tunaimba ngome zimeanguka, ni kweli, lakini anguko lake ulizama, wale wakapata kuingia. Ule ukuta uliokuwa unazuia wasiingie ulizama, wakapata kuingia ndani ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu iliyotumika kushusha ule ukuta ni sifa za Bwana. Kuimba kwa nini? Ni utumishi. Ni utumishi. Angalia andiko lingine. Angalia andiko lingine. Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12.
mpaka wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 na wa 14. Anasema hivi: tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asaf na Heman na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama wamoja, kama mmoja, yani wote walikuwa sare kiroho na kimwili, ikaonekana kama sauti yao ni ya mtu mmoja. Walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti zao, wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao, kwa sababu lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejawa utukufu wa Bwana. Kwa kuimba tu, kwa panda, kwa vinanda, kwa matari, kwa vinubi, wamejipanga, wamevaa sare, wamependeza, wanafanana sare ya rohoni, sio sare ya mwilini tu, mpaka kule rohoni, nia yao moja, kusudi lao moja, kuwaza kwao pamoja. Wakapaza sauti zikashikamanishwa na vile vinubi, vikaenda kwa Mungu moja kwa moja. Wingu likashuka ikaifunika ile hema. Wakaanza kuogelea kwenye uwepo, kwenye uwepo. Hata waliopangwa zamu ya kuhudumu siku hiyo hawakukumbuka. Kuja kupata kwamba tunatakiwa tuhubiri baadaye, muda ushaenda. Hata waliotakiwa sijui kutoa meza ya Bwana, sijui kupokea dhabihu za dhambi, sijui za maondoleo ya dhambi, hawakufanya hizo kazi kwa sababu ya walioimba. Wana wa Asafu walipoimba, vinanda vilipopigwa, wakaonekana ni kama mtu mmoja. Kwa nini mtu mmoja? Hapo pana siri hapo ya kujifunza. Biblia inasema Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yenu mnakuwa wote lenu hili. Lakini huyu ana Roho Mtakatifu, huyu mchafu, huyu ana Roho Mtakatifu, huyu msengenyaji, huyu ana machuki machuki, huyu ana hiyo sifa haiwezi kawa moja. Ndio maana unaona leo ugumu wa kumshusha Roho Mtakatifu wa uimbaji ni mkubwa sana, kwa sababu unakuta wao kwa wao wapendani, wenyewe kwa wenyewe wana matabaka. Unawezekana usio na tabaka na wenzako, lakini ulikotoka una matabaka na watu, unasema watu vibaya, una midomo michafu. Hao ndio wakwamishaji wa uwepo. Angalia hapa, anasema wote wakao kama kitu kimoja, wamevaa kitani safi, ile kitani mpaka ndani, mpaka ndani. Walipoimba, alafu wakupiga vyombo walipopiga vyombo, wakupiga vinanda, wakupiga matari, wakupiga panda, wepo ukashuka, uwepo ukashuka, ukaanza kuhudumia watu, ukaanza kufungua waliofungwa, kuwaweka huru wanaoonewa, kuponya walio wagonjwa. Uwepo ukashuka, watu wananena kwa lugha, watu wamefujika, watu wanaogelea kwenye maombi, watu wamezama. Hakuna aliyekumbuka leo nimepangwa zamu yangu kuhubiri, sijui leo zamu yangu kupokea sadaka, sijui hakuna. Anasema hata makuhani walishindwa kufanya taratibu zao za kila siku. Hata makuhani hawakuweza Kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejawa utukufu wa Bwana. Nani alishusha utukufu? Waliomtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Bwana asifiwe sana. Hao walioshusha wingu, walioshusha utukufu ni waliomtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Sasa niambie, mna waimbaji ambao wakikutana uwepo unashuka, tuna kazi gani tena? Yaani tutaanza ibada, tutatoa sadaka, tutafanya nini, tutafanya nini? Tunasema wana wa Asaf. Siku hizi mnaita viongozi wa sifa wapite mbele, si ndio? Wana wa Asaf ambao ndo hao viongozi wa sifa, mpite mbele, tunataka kuogelea. Aliyekaa kwenye kinanda kapona, anayepiga matari kapona, mwenye zeze kapona, mwenye panda kapona, anayeongoza nyimbo kapona. Wewe, kwa nini Mungu asishuke? Kwa nini Mungu asishuke wakati ni watumishi wake na wanamtumikia yeye? Ndio maana unaona wakashusha uwepo, kwa sababu kila mahala aliyekaa wote lao lilikuwa moja. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuimba ni utumishi. Mwambie mwenzako kuimba ni utumishi. Anasema hata ikawa wenye panda, ule mstari wa 13, na waimbaji walipokuwa kama mmoja, palipo na umoja ndipo Mungu ameamuru baraka. Au walikuwa lao moja, wakisikizisha sauti zao, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakapaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana ikajaa wingu. Wingu lilikuwa linamwakilisha Roho Mtakatifu. Usifikiri mawingu yale au yale yanayoshuka milimani kule kijijini kwenu. Wingu hili linalotajwa hapa ni uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kama wingu. Ndio maana ukisoma hata Kutoka kule unaona waliongozwa wana wa Israeli na Roho wa Mungu. Waliongozwa mchana kwa wingu, usiku kwa nguzo ya moto. Usifikiri mawingu haya. Ukisoma mbele ya mawingu, ukijua haya mawingu yanayotembea. Maana ndio maana mawingu yanatembea. So haya. Lilionekana wingu, lakini lile wingu yalikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho wa Mungu yeye anaweza kujifunua kwa mtu kama apendavyo yeye. Bwana asifiwe sana. Anaweza kujifunua kwako kama apendavyo yeye. Kuna wakati mimi nakumbuka nikiwa bado kule, uwepo ukishuka, mimi naona hii ardhi, naona kama lile anga angavu kule juu. Achana na haya mawingu, lile anga la blue nilikuwa naona chini huko. Yaani naona kabisa nimezungukwa na hilo angavu la. Sasa dunia imeenda chini, imekuwaje? Mungu anajifunua kadiri atupendavyo. Kwa hiyo wao walikuwa wanaona kabisa wingu limejaa ndani. Na linapojaa si wanabaki kawaida kawaida, wanakuwa katika hali ya utakatifu sana, ya maombi yaliyozama ndani. Katika unajua wale mnajua wale ambao umewahi kutokewa na hiyo hali, uwepo unaposhuka kuna kuwa na raha fulani hivi ambayo mwenye dhambi hawezi kunielewa. Kama hujawahi kukutana na hiyo hali utapiga tu picha kichwani. Uwepo wa Mungu unaposhuka kuna kuwa na raha fulani, yani unasahau shida zote, unasahau hata kama unadaiwa kodi. Utakuja kukumbuka kodi unapofika kwenye mlango wa nyumba yako. Kumbe mwezi wa kodi huu. Kuna kuwa na utukufu fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wingu lilipokuwa likishuka walikuwa wanazama kwenye huo. Ndio maana unapoona anasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao, walizama kwenye ule utukufu, wakawa kwenye hali ya utakatifu, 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 hata wakasahau kwamba inabidi kufanya huduma.
Mungu aliamua kufanya huduma mwenyewe. Lakini chanzo cha hayo yote walimtumikia Mungu kwa kuimba. Huduma ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana point ya tatu nimesema kwenye aina ya utumishi, utumishi kwa njia ya uimbaji. Tunaona Sauli anaghadhibika kisa uimbaji. Anafanya vita na Daudi na hakuweza kufanikiwa katika ile vita kwa sababu chanzo wanawake waliimba. Sauli ameua makumi elfu, aliua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Vita ikaanza. Haleluya kanisa. Vita ya Daudi na Sauli haikuwa nyingine. Wala Sauli hakupigana na Sauli na Daudi kwa sababu Sauli alijua kwamba Daudi atakuja kuwa mfalme. Walipoimba akasema, kwa sifa hizi kama mimi wananipa elfu tu, huyu wanampa makumi elfu, nini tena kitakachowazuia kumpa ufalme? Kwa hiyo wewe unapomwimbia Yesu, mashetani yanakasirika. Yanasema kumbe amejua anayestahili kumpa sifa ni Mungu anayemlisha, ni Mungu anayemnywesha, ni Mungu aliyempa watoto, ni Mungu aliyempa huyo mume, ni Mungu aliyempa huyo mke. Kumbe ametambua anayestahili sifa. Sasa sisi ametupa nini tufanye naye vita? Lakini hiyo vita hawataweza. Walishindwa wakati wa Daudi. Sauli alijaribu kupambana na Daudi akiwa na majeshi, akiwa na vifaru, akiwa na silaha za kutosha, mwenzake hana hata silaha. Lakini kwa kuwa vita ya Daudi ilitokana na sifa, hakuwahi kufanikiwa. Sauli hakufanikiwa. Na kile alichokitabiri ndicho kilichokuja kutokea. Daudi akaja kuwa mfalme. Haleluya kanisa. Wewe leo unapomtumikia Mungu kwenye eneo la kuimba, Mungu hataruhusu wewe uonewe na mashetani. Atatuma malaika wake waje wapigane hiyo vita. Wewe utamwambia tu Mungu, mimi naimba. Kama Debora akasema, enyi wakuu, enyi wafalme, enyi wakuu wa watu, mimi nitaimba. Alipoimba, vita ya Debora ilikuwa rahisi sana. Nenda kasome. Alishinda ile vita kiurahisi tu. Angalia Joshua, Musa amekufa, kapewa nchi, kapewa kuongoza watu. Anaenda Yeriko, anakutana na magumu ya Yeriko. Kwa kuimba, Yeriko ikaachia. Kuimba ni utumishi. Mwambie mwenzako kuimba ni utumishi. Ndio. Kama ulikuwa hujui, anza kumwimbia Mungu. Anza kumwimbia Mungu. Ndio maana unakuta ukikaa vizuri na Mungu, jaribu tu kukaa vizuri, sema najitunza mwezi huu vizuri sana. Nitafunga, nitakaa kwenye maombi hivyo hivyo hivyo. Utaona daima unaletewa nyimbo. Unaamka na nyimbo. Kaa vizuri. Shida yenyewe wengi wenu ndani haukai sawa. Una mambo 100 utafikiri unataka kununua hii dunia. Unataka kuwa kama Waarabu wamenunua mbuga zetu. Usipende kujibebesha vitu vingi. Kumtafakari Mungu hakutakuwepo. Mimi mara nyingi nimeona ninapokuwa na mambo mengi, kumtafakari Mungu kunapungua. Nikitaka kukaa vizuri na acha fikiria vitu ya kaa huko. Naupa moyo wangu nafasi kubwa ya kumtafakari Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukikaa hivyo wiki utaona daima unapewa nyimbo, daima unapewa nyimbo, daima unaletewa nyimbo. Nyimbo mpya. Inawezekana zimeimbwa lakini kwako zinapokuja ni nyimbo mpya. Na zinapoimba ndani unaona daima unakaa kwenye uwepo. Unaona tu machozi bubujiko, machozi bubujiko, machozi. Manake ni ishara kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ukiwa na vitu vingi, tafakari kwa Mungu inakuwa hivi. Unawaza hiki, unawaza kile, unawaza kile, unawaza kile, unawaza kile, unawaza maisha, unawaza hiki, yani unawaza. Una vitu 200 kidogo. Huwezi kumtafakari Mungu. Kwa hiyo nikisimulia hivi yani huwezi kunielewa. Lakini kama kweli unakaaga Wakati mwingine kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Hichi ninachokisimulia unaelewa. Bwana asifiwe sana. Nyimbo zinaimba ndani. Pewa wimbo, unapewa wimbo. Kwa nini? Ni kuna siri katika kuimba. Haleluya kanisa. Siku moja nikaota ndoto. Nikaota ndoto. Nikaota hivi, nimekuwa kwenye maombi, nilikuwa kwenye maombi na vitu nilikuwa naombea. Mungu akanijibu katika ndoto. Nikaota hivi, nikaona niko mahali. Niko mahali ni kama nyumbani nilikozaliwa. Niko na dadangu mmoja ambaye ni sister wa Katoliki. Tuko pale tumekaa tunakula chakula. Tunapokula chakula kuna vitu tunajadili. Lakini nje kule naona kuna ujenzi unaendelea. Kuna nyumba inajengwa. Bwana asifiwe sana. Tunajenga nyumba. Sasa mimi nikatoka nikasema, mbona umejenga ndogo? Mimi sikutaka nyumba ndogo hivi. Kwani mnafanya vitu kwa udogo sana wakati hela mimi ninayo, Mungu amenipa hela. Nikaanza kuelekeza hii nyumba nataka ifike kule, nataka huku iende mpaka kule, nataka nawaelekeza. Bwana asifiwe sana. Nilipoelekeza nikajiona nimetoka pale, wale mafundi wanasema sawa, tunafanya kama ulivyosema. Wanapanua ile nyumba, wanajenga. Naona kabisa inajengwa nyumba, mafundi wako pale. Nikatoka kwa chini hivi nikakuta eneo ambalo kweli ni eneo hilo zamani tulikuwa tuna zizi la ng'ombe. Nikakuta niko pale kwenye lile zizi la ng'ombe. Nikakuta mmoja ya ng'ombe ambaye alikuwa wa kwangu, mama alinipa, ambaye saa hizi sina, lakini nilimuona yule ng'ombe kwenye ndoto. Yule ng'ombe amezaa ndama mkubwa. Bwana asifiwe sana. Kile kitendo cha kuzaa, nikasema, ng'ombe wangu amezaa ndama mkubwa hivi, yaani ana afya yule ndama. Nikasema sasa maziwa ni ya kutosha. Natoka pale nafika kule na mafundi nao wako busy. Bwana asifiwe sana. Nikaenda pale mezani nilipokaa na yule dada, nikakuta nina begi limejaa hela nyingi. Naona kwenye ndoto kule mna ujenzi, kule ng'ombe amezaa ndama. Ndama amenenepa sana, amenona. Lakini nikaona mama wa yule ndama anafanya vita na mimi. Ananipiga, yani ananipiga pembe zake hivi. Kwa sababu nimefurahia ndama aliyezaa.